Walimu hawana jambo lolote, ana uwezo wote, hapati hiki, hapati kile, lazima kusaidia. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tutashirikiana, tutaendelea kushirikiana. Sheikh Samiri, tuna wasiwasi, endelea kushiriki ushirikiano mkubwa kwa jambo lolote, na nyinyi bahati kwamba mimi niko katika nafasi hii ya bakhtakum, mimi nipo katika nafasi hii na tunaweza kufanya mambo mengi, mengine hayafai kutajwa hapa, ukiyataja itaingia hasara. Al-ainu haqqun wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu ain ipo. Kwa hiyo mengine ni wewe kama mudiri na jopo lako la mashehe ulama wa Sheikh Maarif, au nao wataka mwenyewe utajua mwenyewe namna kufanya, tutakuja tukae tuzungumze, tuambiane, tupeane mizungu kitu gani cha kufanya.
Sallu ala nabi.
Kwa ajili ya fikra ya kunyanyua hii, nilikuwa namuona hapa na mwenyekiti wa halmashauri kuu wa taifa Sheikh Khamis Mataka, tukasema mengine tusiyaseme hapa, tuyasema hapa na umri wake mdogo huyu utaleta taabu. Umeshasikia sawa, watoto wamekubuhu, lakini wewe bado tunahitaji uendelee. Sisi tuondoke, wewe baki ili ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una nguvu zako na kila kitu chako. Na kama ilivyokuwa utaratibu wa baraza kuunganisha watu kuwa kitu kimoja katika ile shiar tuliyoanzisha ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa hiyo tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Na kila kimoja katika sehemu hizi tatu, mafungu haya matatu, kuna aya, kuna hadithi, kuna asili, kuna beti, kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Tumepewa neema ya chuo kama hiki, basi ile neema lazima tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na tufanye kazi kwa ajili ya kukomboa chuo. Mimi nashukuru sana, kusudi kusema sana leo, nimesema kwa ishara ishara tu, lakini niko tayari kwa kila jambo tangu zamani, niko tayari tangu zamani katika kuhakikisha kwamba hizi madarasa zetu zinakwenda mbele na hata kuzisemea huko mbele mbele kabisa. Mimi niko tayari na niko sawa tu, sina matatizo ya mimi, sina nini. Wakati wote tunaweza kusemea jambo, Mwenyezi Mungu atatekeleza. Amen. Akikuja yule waziri wa shughuli Islamia wa Mamlaka za Arabia Saudia, nimelazimu sana kuja Tanga. Sasa Tanga wapi nikaelekea? Lakini kwa kidogo kuna mambo yaliingia kati akashindwa kuja. Lakini utaratibu wangu nizungushe kwenye hizi madarasa. Kwa hiyo hata Shamsul Maarif angekuja ili ajaone yeye mwenyewe, lakini ameahidi kwamba atakuja wakati mwingine tutakuwa naye. Japo baada ya kuondoka Tanzania kurudi kwao, akapata nafasi ya juu kwa waziri daula, ni kama waziri mkuu kwa kwetu, kaondoka katika wizara kwa waziri mkuu, lakini pia ni neema kwa huko. Kwa hiyo kila mgeni tutakayemwona anafaa tutamsukuma huku ajaone maendeleo yaliyokuwa hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwenyezi Mungu atujalie tupende madarasa zetu, tupende Uislamu, tugombanie Uislamu, lakini tusiache kugombania na kupigania amani ya nchi. Tusiache jambo hilo, jambo kila mara katika waadhi wa aina yoyote tunapata nafasi kugusia mambo ya amani, mambo ya usalama, mambo ya tupu katika nchi ni kitu muhimu. Na kama hakuna amani hata hatuwezi kukaa. Kama hakuna amani hatuwezi kufanya mambo yetu mazuri haya. Na kuna watu wameishiwa fikra, wana ile atafarruq al-ani ni mutatarrifin, ambao kwamba kila jambo wao, kila Uislamu huo kupiga mtu si Uislamu, Uislamu wala wao. Waislamu ndio nyinyi mwongea kwa watu walikuwa hawataki shehe. Walikuwa wanaita shehe hivi. Yaani shehe kutoka qala shehe fulani namtaka Mungu kasema nini, Mtume kasema nini? Siku moja tukamwambia Mtume umemjuaje bila shehe? Nataka mtu azungumze hadithi sahihi. Na kuzungumza naye kwa muda. Kuzungumza na mtu kama yule unapata balaa. Tumwache kwa sababu ndio uwezo wake wa kuelewa umefikia hapa. Kwa hiyo tutunzeni haya mambo na tutunze amani. Mwenyezi Mungu atubariki kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu. Abariki Shamsul Maarif. Abariki madarasa nyingine zote. Lakini abariki viongozi wetu vile vile wa serikali. Abariki rais wetu na makamu wa rais na waziri mkuu na mashehe wote. Lakini usisahau Mwenyezi Mungu vile vile akaibariki BAKWATA. BAKWATA chombo chenu. Chombo chenu. Mlango hataki BAKWATA, hapana, BAKWATA chombo chenu. Labda tuseme mimi leo hapa. BAKWATA milango yake imefunguliwa. Abwabu BAKWATA maftuha. Laisat mughlaqa. Imefunguliwa, iko wazi. Kwa hiyo yoyote anataka kuja aje tu kwenye BAKWATA. Tutampokea, tutasikiliza ushauri wake na mambo yake. Na kama kuna jambo linamkera, linamsumbua, yale makero yake yalete kwenye baraza. Baraza kazi yake ni kuzisimamia taasisi zote na kusimama katika kusaidia zifikie malengo yake. Ndio makusudio ya BAKWATA. BAKWATA haina malengo ya kuchukua kitu cha mtu. Malengo yake ni kuwasimamia kila jambo. Na ndio maana hapa ofisini sisi tunasimamia kila jambo linaloona hili lina maslaha. Labda ukija kwa njia nyingine za ovyo, labda tukubaliana na wewe au tutajaribu kuweka chini tukupe mwongozo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki vile vile baraza na viongozi wake. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala jami'il anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu waliyyu tawfiq. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي.
Samahani.